Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ameshiriki kwa kutoa rambirambi pamoja na kutoa gari la kubeba mwili wa marehemu katika mazishi ya mjumbe wa halmashauri ya CCM kata ya Maroroni na mwenyekiti wa kitongoji cha Zaire katika kata hiyo Elibariki Kanaeli Kaya. Akizungumza mbele ya waombolezaji mara baada ya kukaribishwa kutoa salamu za CCM kwenye msiba huo na mwenyekiti wa CCM kata ya Maroroni Imani Mbise, ndugu Comrade Kennedy amesema kuwa chama cha CCM pamoja na serikali wamempoteza kiongozi imara.
Na tumekuwa naye hata msiba wa juzi mliona ameweza kujitolea gari lake bure kabisa bila mafuta yoyote. Hata leo na jana juzi nilivyomuomba, nimwambia mwenezi, tafadhali tunaomba kada wa chama utuletee, na alikubali, na leo amemleta bure kabisa. Mimi niseme tu ndugu yangu, yatosha kusema, lakini kwa kweli ni mtu ambaye anatufaa, ni mtu asiyependa makuu. Wale ambao mmekuwa pale mmemuona anavyopiga chebe, hutaamini ni kiongozi mkubwa hivi. Kwa heshima kabisa, natambua wilaya ipo hapa nikikuona, kwa hiyo naomba nikukabidhi kiasi hiki, utatusaidia kumkabidhi.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Poleni sana kwa msiba. Kwanza kabisa nitoe pole kwa kanisa, mchungaji kiongozi pole sana. Lakini pili nitoe pole kwa familia ya Bariki Kitomali, poleni sana mama mjane na watoto. Na mwisho kabisa nitoe pole kwa waombolezaji wote pamoja na Chama cha Mapinduzi. Jina langu mimi naitwa Kennedy Mpumilwa, katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Meru. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya kutoa pole kwa familia ya Elibariki Kitomali. Juzi nilikuja kwenye msiba wa mama wa sekretari yetu, wa mama wa mfanyakazi mwenzetu wa CCM pale chini pale, nikaambiwa na mwenyekiti wa kijiji hiki kwamba tuna msiba mwingine, mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya kijiji, amefariki kwa ajali ya pikipiki. Nilipata uchungu sana tena sana. Wakasema, bwana, naomba utusaidie usafiri kwa kumsafirisha kumleta hapa kada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nikaambia, mimi natoa usafiri kwa mtu yeyote, sio kada wa Chama cha Mapinduzi tu, kwa Mtanzania yote ambaye ni mpiga kura wa Mama Samia Suluhu Hassan lazima asaidiwe, na ndiyo malengo ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikatoa usafiri asubuhi, wakasema tukuchangie mafuta. Nikasema hapana, hayo mafuta yaende akasomesha watoto. Ndugu zangu, msiba usikie kwa jirani usikupate. Mchango wa shilingi 100, 200 unasaidia sana kwenye msiba. Huyu baba ameacha watoto wako sekondari, wako shule ya msingi. Bila kuwasaidia watoto watafika mahali tutashindwa kuisaidia familia. Na ndio maana Mheshimiwa Diwani, wakati natoa mchango wa harambee ndogo ndogo hapa ya kuchangia elimu ya hawa watoto, umefanya swala la msingi sana. Na mimi nikaona nikuunge mkono tena kwa kuongezea tena 30,000. Naomba uje uchukue 30,000 tena. Ndugu zangu, kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu mimi natokea Njombe, kilomita 1500 mpaka hapa. Lakini nyinyi mmenipa heshima kubwa ya kunipa kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Nyinyi ni ndugu zangu, na CCM inataka watu, sisi viongozi tuwakimbilie wananchi, tuwasaidie, Tuwasaidie ili mwisho wa siku wananchi hawa hata nikija kuomba kula za Mama Samia ndio mnasema sasa mwenezi amekuja.
Vilevile, katibu mwenezi CCM Meru anatoa wito kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa na moyo wa kuwasaidia wananchi.
Ndugu zangu, nitoa wito pia kwa viongozi wengine wa CCM, tuwasaidie wananchi wakiwa na shida, tuwakimbilie wananchi. Hawa ndio mabosi wetu, ndio wametupa dhamana Chama cha Mapinduzi. Tuwasaidie, tukaifanye kazi pamoja. Ndugu zangu, Elibariki angefufuka leo hapa, angeona umati wa watu wote hapa, angesema jamani, kumbe mnanipenda, si ndio jamani? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, anapenda watu, anashiriki na watu, anafanya kazi na watu. Na niwaambieni ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tunamuomba sana atupe kiongozi atakayekuwa mwenyekiti wa kitongoji kama Elibariki Kitomali.
Ili aweze kutushirikisha kwa pamoja kwenye masuala yote. Elibariki Tomala alikuwa anadili na maisha ya watu, anahangaika na shida za watu, hahangaiki na shida zake binafsi. Ndio maana leo watu wote tumejaa hapa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kumwenzi. Lakini mwisho wa siku kiongozi mzuri anatoka CCM. Baada ya kusema hayo machache, niseme poleni sana na Mungu awape nguvu katika kipindi kigumu cha maombolezo. Naomba nikabidhi mchango wangu kwa mama mjane. Pole sana mama, Mungu akutangulie sana.
Nao baadhi ya viongozi wa CCM kata ya Maroroni wamemshukuru katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru Comrade Kennedy Mpumilwa kwa kutoa gari la kubeba mwili wa marehemu Elibariki Kanaeli Kaaya.
Kwa jina naitwa Imani Elisaria Mbise, ni mwenyekiti wa chama kata ya Maroroni. Kwa hapa kwa leo tupo kwenye tukio la msiba wa kuondokewa na mwenzetu, mwana CCM wenzetu ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia amekuwa ni mwenyekiti wa maafa. Kwa ujumla pia amekuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu kwa mkutano mkuu kwenye kata yetu. Kwa leo kwa kweli tulikuwa na masikitiko na tumeshiriki vizuri katika zoezi hili. Nashukuru pia kwa ajili ya wilaya, ndugu yetu mwenezi wa wilaya, jinsi ambavyo amekuwa nasi na kushiriki katika msiba huu. Tumeona jinsi anavyoshare na sisi kama wananchi na kukitangaza chama, na bado tunazidi kumpenda na kumpongeza sana kwamba ana jitihada hizo. Asante.
Kwa majina naitwa Daniel Emmanuel Nasario, ni katibu wa itikadi na uenezi kata ya Maroroni. Msiba huu hapa wa ndugu yetu, kada wetu na mwenyekiti wetu wa kitongoji ndugu Elibariki Anaeli Kaaya, kwa kweli umeugusa jamii. Ni mtu alikuwa kiungo muhimu, alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri hasa kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu, kwa hiyo kwa kweli umetugusa sana msiba huu. Ila sasa nitoe tu shukrani kwamba kwa katibu wetu wa itikadi na uenezi wa wilaya ndugu yetu Kennedy amekuwa akitufaa sana. Si mara ya kwanza, amekuwa akishiriki matukio yote muhimu ambayo yanakuwa katika kata hii na kwenye chama kwa ujumla. Tunamshukuru sana kwa ajili kwanza ya usafiri aliyotupatia na jinsi ambavyo ameonyesha mahusiano mazuri. Lakini pia ni mwanga kwenye chama, anakuwa anatusemea mahali kama hapa, analeta hamasa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya mahusiano haya ambayo anayajenga kwa wananchi. Kwa hiyo niseme kwa kwamba namshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki na aendelee pia kuonyesha katika kata zingine kwenye mambo hayo. Asante.
Kwa jina naitwa Magdalena Ara Pallangyo, nimetoka kijiji cha Samaria, kitongoji cha Bondeni. Kwa kweli nimefurahishwa na msiba huu, umenipendeza. Kwanza kama Chama cha Mapinduzi vilivyoonyesha umoja wake, nimefurahi kwa ujumla na imependeza. Kwa hiyo nashukuru nimeona umoja wa Chama cha Mapinduzi, haswa kwa huyo katibu mwenezi alivyotoa upendo wake, maana huo ni upendo. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia hata kwa wengine, isiwe tu kwa watu tu kama sisi, hata wa chama, hata na watu wengine binafsi au anatoa msaada kama huo.
Mimi bana naitwa Skoba, natokea jirani hapa kwa marehemu. Tunafarijika sana kwa kuona uongozi umekuwa na sisi hapa ukiwa unatufariji kwa kila hali. Tunasema asanteni sana.
Elibariki Kanaeli Kaaya alikuwa mjumbe wa halmashauri ya CCM kata ya Maroroni, mwenyekiti wa kitongoji cha Zaire katika kata hiyo na mwenyekiti wa maafa. Vilevile enzi za uhai wake aliwahi kushika nafasi za uongozi kama vile katibu mwenezi CCM tawi la Maroroni na mjumbe wa serikali ya kijiji cha Maroroni, na amezikwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2000.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari